Asante sana kama upo Zanzibar, eneo la Kizimkazi, kwa kufuatilia Hot Mix ya EATV. Mimi ni Samson Charles. Karibu sana katika mjadala wa siku ya Jumatatu wa kijamii zaidi. Hilo tuko tukijadili mengi sana juu ya upatikanaji wa taarifa sahihi kwa wakati ndani ya jamii. Upatikanaji wa taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati. Huu upatikanaji uko vipi? Unaweza ukasikia taarifa kadha kadha ndani ya jamii huko kutoka serikalini labda ama kutoka kwa watu mbalimbali ambazo zinakufikia. Kwa mfano labda unasikia wakulima wa korosho wamekosa pembejeo. Taarifa hiyo unakuja kusikia labda inakanushwa kusema sio kwamba wamekosa, watapatiwa tu. Ama unasikia kuna taarifa inayosema kwamba labda ununuzi labda wa ndege umekwama kutokana na 1 2 3. Unasikia kanusho linatoka, unabaki katikati. Taarifa sahihi ni ipi sasa? Nani anapaswa kutupa taarifa sahihi na kwa wakati gani? Taarifa nyingine mbalimbali labda za upatikanaji wa masoko, taarifa mbalimbali labda za upatikanaji wa pembejeo na taarifa nyingine sahihi. Nipo na ndugu Jeremia Maganja. Huyu ni mchambuzi mkubwa kabisa wa siasa anayekuja kwa kasi sana hapa nchini. Asante sana kwa kufika ndugu wangu Maganja.
Asante sana.
Haya, asante. Kimsingi taarifa, hata wewe pamoja kuwa ni mchambuzi, lakini kama mwananchi umekuwa ukipata taarifa mbalimbali. Tuanzie hapo, huwa unajikuta katika hali gani pindi unaposikia taarifa labda kuhusu wakulima wamepata, afu hiyo taarifa labda inakanushwa, usahihi wake huwa unaprove vipi kwamba hii ni sahihi kama mwananchi?
Asante sana. Naomba kusema kuwa taarifa ni haki ya mtu kupata na pia kushirikisha wengine kupata taarifa hiyo. Ikipatikana taarifa, cha kwanza huwa ni kuifanyia kazi taarifa hiyo, kuona usahihi wake. Kwa hiyo kuna namna ya kupata usahihi wa taarifa hiyo. Sasa mara nyingi tumejenga tabia, hasa serikali hapa kwetu, taarifa akiipata hata hajaifanyia kazi anaikanusha, lakini siku mbili tatu anakuja kukiri au inakuwa dhahiri kwamba kumbe kilichokuwa kimesemwa ni kweli. Sasa mimi kama mwananchi nakuwa naona serikali yangu ina udhaifu wa kutosha katika eneo hili la utoaji na upokeaji wa taarifa.
Na kimsingi ukijaribu kuangalia usahihi wa taarifa, labda kama mwananchi na kama mchambuzi, ni taarifa ambazo ule usahihi, nani ambaye ana wajibu wa kutoa taarifa sahihi haswa kwa wanajamii?
Mtu yoyote ambaye ni Mtanzania yeyote au mtu mwingine yeyote katika mazingira hayo ana haki ya kutoa taarifa sahihi. Lakini hapa kwetu tumejenga kwamba taarifa ya serikali ndiyo sahihi. Si kweli. Ninaweza kuwa na taarifa sahihi ambayo serikali haina taarifa sahihi hiyo. Yeah.
Kwa mfano ilishai kutoka taarifa juu ya wakulima wa korosho zaidi ya 50,000 ambao walikosa pembejeo za kilimo ikiwemo salfa. Na baada kama siku mbili tukaja kusikia ile taarifa inakanushwa na kuwapa moyo wakulima wa korosho hapa nchini. Jambo kama hili linaweza likampa mtu njia panda aina gani? Abaki wapi? Na bahati nzuri labda tuseme ilitolewa na Ado Shaibu ndugu yenu kule ACT. Kitu kama hiki sasa kitamfanya mtu abaki wapi? Usahihi utakuwa ni upi? Unapimaje?
Asante sana. Naomba wananchi waelewe kwamba taarifa iliyotolewa na katibu wa kamati ya uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ni sahihi kabisa na haitii shaka. Sasa baada ya siku chache nilisikia taarifa kutoka kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri na wengine wametoa taarifa za kupinga, na hata bodi yenyewe, bodi ya korosho na wadau wengine wa korosho wa serikali, wadau wa serikali walikuja wakakanusha. Lakini Ado Shaibu yuko kusini na amekutana na wakulima wa korosho. Yeye amekutana na wakulima katika vijiji mbalimbali, wamemhakikishia hayo kwa maneno na kwa kumuonyesha ukweli kwamba mbolea hii huwa iko hapa na huwa shambani wakati fulani, hakuna mbolea. Sasa baada ya siku mbili tatu inakuja bodi yenyewe, wanakuja viongozi wa serikali wanakanusha. Lakini ukitaka kupima ukweli, ukitaka kuupima ukweli, walikuwa wapi? Kwa sababu katika kauli za serikali ni kwamba Mbolea ipo, lakini kumekuwa na udhaifu wa kuifikisha kwa wakulima. Kama kweli ilikuwepo, ni kwa nini haikuwa imefika kwa wakulima mpaka kuwe na kilio cha kupitia mkono wa pili au sauti ya pili? Kwa nini kuwe na kilio hicho?
Kwa hiyo kimsingi nataka kuniambia kwamba hoja ya msingi huenda ni mtu kujaribu kupreempt, kutoa taarifa za awali, jamani, kwamba kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea. Kwa mfano, hebu toa mfano wa taarifa ambayo imetoka hapa juzi juzi tu. Tutolee mfano labda taarifa ya mtu kaibuka akasema ndege mbona haijaja kwa ajili hii na hii na hii. Unadhani hii taarifa ingeingia vipi kiusahihi wananchi?
Asante sana kwa swali lako. Ndugu wananchi, ukweli ni huu.
Huo ukweli sio ukweli, ni mtazamo.
Ni vyovyote ambavyo utachukuliwa, lakini nataka kuongelea ukweli wa jambo ungetakiwa kuwa upi.
Okay.
Cha kwanza ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu, my schoolmate, yeye amepata taarifa. Alichofanya ni kutumia vyombo vya habari kuwafikishia Watanzania milioni 53 ukweli wa jambo kwamba aliyokuwa anauona ukweli wa jambo kwamba ndege yetu iliyokuwa ifike mwezi wa 7 haikuweza kufika kwa sababu imeshikwa na wadeni wetu. Hiyo taarifa ameifikisha sahihi. Sasa upande wa pili ambao ni serikali ulitakiwa cha kwanza kutokuwa na haraka kufanyia kazi suala hilo, kuona uhalali wa taarifa hiyo kupitia kwanza kuna ubalozi wetu kule Canada, na pili kuna ubalozi wa Canada hapa, na kuna ofisi ya mambo ya nje ya Canada, yani wizara ya mambo ya iko kule, na sisi tuna waziri wa mambo ya nje, kujua kweli imeshikwa. Lakini kilichotokea, taarifa ya msemaji wa serikali kwa mambo yote aliyoongea, substance niliyoiona mle ndani, yani kitu nilichoweza kuchukua mle ndani ni kukiri kwamba tuna deni tunalodaiwa na kampuni ya ujenzi ya Sterling. Kuna deni, lakini hajawaeleza wananchi nini kilichofanya deni hili liwepo na ni la muda mrefu, na kwa nini sisi Tanzania tulifanya haraka ya kusitisha mkataba na wale, kwa sababu mikataba iko hivi. Mikataba iko kwamba mimi nafanya kazi na wewe, ikifika mahali ukataka kunitoa, unanitoa kwa namna hii, na mimi nikitaka kukuacha na kuacha kwa namna hii. Kwa hiyo mna resolve hicho kitu amicably, mnamaliza sawa sawa. Nini kilifanya twende mahakamani? Nini kilitokea ambayo ni hukumu iliyotolewa kwamba wale wamepata haki ya kulipwa. Hiyo hukumu kwa taarifa ambazo tunazipata ni kwamba baadaye kulikuwa kuna rufaa.
Sawa.
Nini kilisemekana kwenye rufaa? Nimalizie hili jambo. Nini kilipatikana kwenye rufaa? Ni kwamba tulihukumiwa, hukumu ilisema tunastahili kumlipa yule tuliyevunja mkataba naye. Nani alisababisha hilo? Tulitakiwa Tanzania tuelezwe nini tumefanya kwa muda wote huo bila kulipa hilo deni mpaka kufikia hasara hii kubwa. Tulitakiwa watu wapate taarifa. Serikali ilitakiwa kusema hayo. Lakini serikali haikusema, inakuja na jambo la kumlaumu Tundu Lissu.
Sawa.
Unamlaumu kwa kitu gani wakati huyu mtu kaleta taarifa kwa wananchi na umekubali kwamba ulifanya makosa na ukashtakiwa ukashindwa, hujalipa miaka yote, hutuelezi nani alifanya hilo, utuelezi nani alifanya hilo, kwa nini alifanya, na utuelezi hakuna substance kwenye majibu ya serikali.
Sasa kwa mpole. Sasa sasa kama upo maeneo ya mji mkuu hapo Dodoma, maeneo ya Nkuhungu, Ndachi area A, bila kusahau maeneo ya Chang'ombe hapo hapo mkoani Dodoma, maeneo ya Kizota na maeneo ya Mbwanga, kama unafuatilia Hotmix ya EATV, bila kusahau maeneo ya Chinangali, Malue na maeneo ya Swai. Mimi ni Samson Charles. Unapataje taarifa sahihi na zinakuwaje sahihi? Labda taarifa za kukua kwa uchumi, unaambiwa uchumi umekua, ama taarifa za kodi imekusanywa na kuvuka malengo, baadaye unakuja labda unasikia taarifa zingine, labda bajeti haijatimia. Sasa usahihi wa taarifa hizi ambazo unatakiwa ziwafikie jamii unatakiwa uwe vipi? Na ndivyo ambavyo nitamaliza na ndugu yangu hapa, huyu ni mchambuzi Jeremia Maganja. Sasa ndio jamii iko hivyo, ndio taarifa inazisikia, ili sasa ziwe sahihi na zieleweke, nani atakiwa afanye zamu yake hapa?
Kwanza kabisa kama nilivyosema awali, kila Mtanzania ni wajibu wake kutoa taarifa sahihi inayowahusu Watanzania wenzake. Lakini msemaji kwa niaba ya serikali ni serikali na chombo chake ambacho ni wasemaji. Na sisi makundi mengine tukiwemo vyama vya siasa, redio na television kama nyie, NGOs, wanatakiwa kutoa taarifa hizi. Msemaji wa jumla wa serikali anapokuja kusema ni lazima awe amejiridhisha kwamba hiki kilichosemwa ni sawa au sio sawa, na kama ni sawa akubali kwamba ni sawa, sio kuanza kushutumu kama ulivyosikia mara wanasiasa ndio waliotoa siri huko nje. Ni akili ya ajabu sana. Wanasiasa wametoa taarifa huko nje ndio waliovunja mkataba mwaka 2009. This funny.
Lakini kuna wewe vile mbali na uchambuzi ni mwanasiasa, wanasiasa wenzako katika hili vile vile, kuna mna nafasi yenu kama nyinyi wanasiasa ya
Tuna nafasi yetu, lakini hatusikilizwi. Nchi haiongozwi sasa hivyo, haiongozwi kama ilivyokuwa. Kwa mfano, tatizo kubwa hili, tatizo la ndege, ni kwa sababu hatuna a strong, kama alivyokuwa Nyerere kabla, a strong foreign policy, kwamba sera yetu kibiashara ni inasemaje, sera yetu kimahusiano mbalimbali kibiashara, sera yetu kidiplomasia, sera yetu katika migogoro, sera yetu katika mambo yote ikoje, tunaifuata. Wakina Mahiga hawa wanaijua, lakini wanashikwa kigugumizi kusema, anafikiri akisema atatumbuliwa. Sasa ukweli unakuwa hivi, nataka kuliongea jambo la msingi, na huu ni ujumbe na utuma kwa vyombo vya serikali, na utuma ujumbe kwa mwenyekiti mwenzangu wa CCM na wenye viti wa vyama vingine, kwamba hiki unachokiona sasa kilichotokea, what happened, hiki mnachokiona kilichotokea, kwa wazungu ninaowajua niliokuwa nao kwa miaka 18 na nusu.
Nchi gani?
Mimi nimekuwa na wazungu wa Umoja wa Ulaya kwa miaka 18 na nusu. Wazungu hawa wako hivi. Wazungu hawa kwa mambo ya msingi, mambo yao ya msingi, they come together, they unite together and they act collectively based on a path of logic. Ndicho wanachofanya. Kwa hiyo usije ukafikiri umetofautiana na Canada au umetofautiana na Stalin. Watu hawa ni wale wale walioko Ujerumani ni hao hao, naongelea Ulaya iliyoendelea.
Sasa ushauri wako, maana muda unakimbia.
Walioko Uingereza ni hao, walioko ni kwamba serikali lazima i-exercise caution na maximum care inapodili na mataifa mengine na watu wengine. Cha kwanza si kupiga kelele mara unaanza kusema wanasiasa. Hiyo you are acting out of frustration. Ni aina fulani ya kuchanganyikiwa tu. Ukweli ni kwamba unasema hivyo kwa sababu you have not brought your people together. Get your people together kwenye nchi yako. Ongoza vizuri. Ukiongoza vizuri, you get your people together. Listen to your people. Usianze kuwagawanya gawanya mara wanasiasa wanasema let us be collective kwenye vitu vya msingi. Hakuna mwanasiasa aliyepeleka taarifa nje.
Sawa.
Taarifa mlizitengeneza 2009 mkazificha, secretive government, which is very wrong.
Sawa. Sawa. Tuache hayo. Katika muktadha wa wanajamii, katika muktadha wa wanajamii, wao wana nafasi sasa ya kuangazia na kuona hii taarifa itakuwa ni sahihi, hii sio sahihi, kwa sababu wanapitwa na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa ni sahihi. Wanajamii ambao wanatakiwa wawe na masoko nje ya nchi. Tuna soko la Jumuiya ya Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki na kadhalika. Unaweza ukazungumza nini na wanajamii kwa sekunde hizi 40 ambazo ninazo hapa,
Ya, ukweli ni kwamba wananchi wetu nafasi ya habari ni finyu sana kwao, kwa sababu tumekuwa na mfumo wa serikali ambayo aliyekuwa anatakiwa kuaminika ni serikali tu. Msemaji wa serikali amesema waziri, amesema rais, amesema mbunge wa mbunge, amesema mkuu wa mkoa, amesema mkuu wa wilaya, si mkurugenzi, ndio wanafikiri taarifa sahihi. Na ndiyo maana nchi yetu imekuwa na katabia kuwa a secretive government. Na hizi serikali ambazo ni secretive government zinakuwa na uhalifu mwingi sana zinaoficha. Uhalifu kwa maana ya hujuma ya mali, ya kwa mtazamo wangu, hujuma ya mali na hujuma ya watu.
kwa mtazamo wako?
Kuna mambo mengi they go underground yanafanywa, lakini hawataki yajulikane. Sasa mwananchi wetu amekuwa hivyo. Sisi, naongelea mimi nikiwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo, sisi chama cha ACT Wazalendo, policy yetu kuu, yes, sisi ni wapinzani.
Ambao ni wapinzani.
Policy yetu katika habari ni kuhakikisha mtu anakuwa na uhuru wa kupata habari na kutoa habari. Hatuwezi, kama katiba yetu inavyosema, hatuwezi kuendesha nchi kwa uimlaimla huu. Hatutafika. Get your people together, don't divide your people.
Haya.
Nimekueleza kwamba hawa wazungu, they are united and they act collectively basing on a path of logic. Wanaanza sasa, hii unachokiona is just the beginning. Hii ya Starlink is just the beginning.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Good time.
Good.
Bwana, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.